Mimi naitwa Dr. Mbele Peter James, ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini nimebobea zaidi kwenye kuwasaidia watoto wenye midomo wazi. Kiuhalisia ni kwamba tuko hapa, bado tuko Zanzibar takriban wiki sasa. Tumeweza kuendelea na kambi ya kuwasaidia watoto wenye midomo wazi. Mpaka sasa tumeweza kufanikiwa kuona wagonjwa 15 ambao wana shida hiyo, na kati ya hao asilimia kubwa, naweza kusema asilimia zaidi ya 90 tumeweza kuwafanyia upasuaji. Ni takriban wagonjwa 13 tumeweza kuwasaidia, na isipokuwa wagonjwa wawili ambao walikuwa na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa mfano, mgonjwa mmoja alikuwa na shida ya njia ya hewa ambayo kutokana na umri wake tutampa muda zaidi ili aweze kuwa vizuri zaidi tuweze kumsaidia. Na mgonjwa mwingine naye ana shida hiyo, lakini atasaidiwa kwa kuwekewa mfupa sehemu yake ya mdomoni atakapofika miaka 7 au kwa kitaalamu tunaita bone graft. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba kwa kambi ya Zanzibar ambayo tunaifanya imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mwitikio mkubwa wa wagonjwa ambao tumeendelea kuwapokea. Nachopenda tu kusema ni kwamba bado tupo mpaka Ijumaa. Mpaka Ijumaa tupo hapa Zanzibar, bado tunaendelea kuwakaribisha wananchi wa Zanzibar kuendelea kuja kupata huduma hii ambayo inatolewa bure kabisa chini ya udhamini wa Safe Quality Foundation. Kwa hiyo nachopenda kutoa rai ni kwamba wananchi waje, hamna chochote ambacho watalipa, huduma yetu ni bure kabisa. Shida hii imeendelea kuwepo kwenye jamii yetu na kwenye jamii imekuwa ikihusishwa sana na imani potofu, lakini kiuhalisia ni kwamba shida mdomo wazi ni shida ya kawaida tu ambayo tumeendelea kuiona miaka mingi. Kwa mfano tukiangalia tafiti za kidunia zinasema kwa kila watoto 700 watakaozaliwa, mtoto mmoja kuna uwezekano mkubwa sana akawa na shida hiyo. Na kwa upande wetu wa Tanzania kuna utafiti ambao umefanyika 2007 ukaonyesha kwamba kwa kila watoto wanaozaliwa 100,000, watoto 17 wanazaliwa kwa shida hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shida bado tunayo na watoto bado wanazaliwa kila siku. Nachopenda kuiasa jamii ni kwamba watoto hawa ni watoto wa kawaida kama watoto wengine. Mama, ukipata mtoto mwenye mdomo wazi usishtuke kusema kwamba ni shida ambayo maybe inahusisha changamoto zingine za kiimani. Hapana, ni shida tu ambayo mtu yeyote anaweza akaipata. Lakini shida hii imekuwa ikitokea kutokana na changamoto mbalimbali za kijamii tulizonazo. Kwa mfano, uvutaji wa sigara. Siku hizi kuna wanawake wanavuta sigara. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo inaweza ikasababisha. Changamoto nyingine ni wajawazito, wamama wetu wajawazito kuchelewa kwenda kliniki kupata zile dawa zetu za folic acid. Zile dawa za folic acid zinahusisha moja kwa moja kwenye uumbaji wa mtoto zile siku za kwanza. Kwa hiyo bado tunawashauri waende kliniki mapema na wakapate zile dawa za folic acid mpaka miezi 9 itakavyofika kipindi cha kujifungua. Sababu nyingine ni utumiaji wa vilevi. Vilevi vinahusisha moja kwa moja na kusababisha shida hii. Sababu nyingine ni kama ni shida ambayo inakwenda kwenye familia, au tunasema viini tete ambavyo viko kwenye familia. Unaweza kushangaa kuona kwamba mjomba au shangazi au bibi alikuwa na shida hiyo, ukapata mtoto mwenye shida, au mama alikuwa na shida hiyo, kwa hiyo vinakwenda kwenye familia. Hiyo ni kisababisho kingine. Kwa mfano kwenye kembu hii tumeweza kumgundua moja kwa moja mama mmoja ambaye alikuwa na shida hii kwa muda mrefu mpaka akaja kupata mtoto wake na mwenyewe amekuja tena kwa na shida kama hii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kisababishi hapa ni moja kwa moja inaendana moja kwa moja na viini tete vilivyo kwenye familia. Kuna sababu zingine, kwa mfano kama matumizi ya dawa za dawa, kwa mfano kama dawa za kifafa kipindi cha ujauzito, ni sababu moja hapo, au kama mama amekuwa akijihusisha na shughuli zingine au amekuwa akifanya karibu na shughuli ambazo zinahusisha na mionzi. Kwa mfano unaweza kuwa pengine mama wakati huo upo karibu na shughuli ambazo zinahusiana na mionzi. Mionzi ni mojawapo ya sababu ambayo imehusishwa moja kwa moja na tatizo hili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haya ndio ni mazingira ambayo ni ya kawaida ambayo yamefanyiwa utafiti, imeonyesha kwamba ni visababisho, lakini sio sababu ya kiimani ambayo kwenye jamii yetu imejengeka kichwani. Kwa hiyo ninachopenda tu kusema ni kwamba jamii lichukue hili jambo ni kama jambo la kawaida, na hawa watoto wasitengwe, kwa sababu mara nyingi watoto wamekuwa wakitengwa kwenye jamii, wamekuwa wakifichwa ndani. Kwa hiyo nachoomba kusema kwamba wasiwafiche hawa watoto, wawalete hospitali, watapewa matibabu sahihi kabisa. Elimu nyingine ambayo niliyopenda kusema ni kwamba matibabu haya yanatibiwa kutokana na aina ya midomo wazi ambayo tunaipata kwa watoto wetu. Wengine inawezekana pengine wakaja wakatibiwa kwa wakati mmoja. Kwa mfano unaweza kukuta mtu mwingine amezaliwa ana mdomo wazi tu wa nje ambao hauhusishi mdomo wazi wa ndani. Au kitaalamu tunaita isolated cleft lip. Ukiwa na shida hiyo, ukija mara moja utapewa tiba na kurudi nyumbani, na kama kutakuwa kuna shida nyingine ya mdomo wako au pengine haujapata shida yote baada ya upasuaji, tiba inakuwa ni mara moja. Lakini wale ambao wana shida ya ndani au tunaita cleft palate, tiba yao cleft palate na uwazi wa nje, tiba yao inakwenda kwa awamu. Anapokuja mara kwanza tunamfanyia ile shida ya nje ya mdomo wazi wa nje, and then cleft ule mdomo wazi wa ndani tunakuja kumfanyia baadaye. Upasuaji wetu tunapenda kuwasaidia watoto wanavyofikisha miezi 3. Na kwa upande wa mdomo wa nje, na anavyofikisha miezi 9 tunakuwa tunaweza kumsaidia kwa mdomo wa ndani. Tunafanya hivyo kwenda sambamba na vigezo vingine. Kwa mfano kama wingi wa damu, tunataka tisi wingi wa damu uzidi 10, vile vile uzito at least usipungue kilo 5. Kwa hivyo ndio vigezo ambavyo vya msingi ambavyo tunavipenda. Tunavizingatia. Tunafanya hivi kwa sababu ya usalama wa watoto wetu kipindi cha upasuaji. Tunapenda tunavyomfanyia mtoto upasuaji hawe katika afya nzuri, na hata baada ya upasuaji apone na arudi vizuri nyumbani, sio vinginevyo. Wakati mwingine hawa watoto wanapata shida zingine kutokana na maumbile yao ya mdomo yalivyo. Shida kubwa ambayo wanaipata ni upande wa lishe. Kwa sababu maumbile yao ya ndani hayajaumbika vizuri. Sasa mara nyingi sana inakuwa ni shida kukula na kumeza chakula. Kwa hiyo watoto wengi wanaishia kupata utapia mlo. Kwa hiyo mara nyingi kwa mara ya kwanza mtoto anapozaliwa huwa tunapenda kuwapa elimu wazazi wa watoto hawa jinsi ya kuwalisha. Mara nyingi huwa tunapenda sana watumie kijiko kwa wakati wa kulisha watoto hao ili aweze kumeza vizuri inavyotakiwa, kwa sababu ukiwalishia kutokana na maumbile yao hawana uwezo wa kunyonya inavyotakiwa. Kwa hiyo wengi wanaishia kupata utapia mlo. Kwa hiyo njia ya kijiko ndio ni nzuri na inaweza kumfanya watoto hao waongezeke uzito kwa haraka zaidi. Lakini kuna shida zingine ambazo wanazipata. Wanapata shida ya kuchelewa kuongea, maambukizi ya njia ya hewa mara kwa mara, Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni matatizo mengi ambayo wanawapata watoto hawa. Sasa naweza kusema ni kwamba tiba yetu sio tu upasuaji, inahusisha vile vile madaktari wengine, kwa mfano kama madaktari wa watoto, madaktari ambao wanaweza kumfundisha mtoto kuongea vizuri, tunaita speech therapist. Kwa hiyo ni baada ya kufanya upasuaji kama nilivyosema ni kwamba tiba inahusisha madaktari wengine ili kumweza kumfanya mtoto huyu awe na maisha bora hapo baadaye. Kwa hiyo tiba haiji kwa siku moja, ni tiba ya mwendelezo. Kwa mfano kama nimetoa mfano, kuna mtoto mmoja ambaye hatukumfanyia, alishafanywa kipindi kilichopita, sasa hivi amewekewa tu na shimo ndogo ambalo lipo hapa ndani, lakini ni ndogo ambalo halihitaji tena upasuaji mkubwa. Lenyewe linahitaji tu kuwekewa mfupa pale ili upate kuziba vizuri zaidi, sio kwa upasuaji ambao tunaofanya kama kawaida kwa kila siku. Kwa kitaalamu tunaita bone graft. Sasa upasuaji huu tunakuja kuufanya mtoto huyu akifikisha miezi 7. Kwa hiyo ninachopenda tu kusema ni kwamba jamii ifahamu kwamba matibabu haya yana awamu tofauti tofauti mpaka inapofikia kwamba mtoto amekuwa vizuri na sasa amekubalika kwenye jamii na yeye mwenyewe ameweza kujikubali yeye mwenyewe, kwa sababu kuwa na mdomo ambao haujakaa vizuri wakati mwingine inatengeneza mazingira ya kutojiamini au kutokubalika kwenye jamii. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni jambo la msingi sana ili jamii iweze kumkubali mtoto na aendelee na maisha yake kama kawaida ya kielimu na vitu vingine ambavyo vitaweza kumjenga mtoto na binadamu wa kawaida katika maisha yake. Asante sana.